Okay, ndugu mtazamaji unayetufuatilia, ni mahojiano ya moja kwa moja kutoka kanisani hapa kwa Bishop Adam Kasambala. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, ubarikiwe na Bwana.
Amen. Amina. Nafurahi kuwepo hapa. Watanzania wanahitaji kujua vitu vichache kutoka kwako mpaka umefikia hapa. Huduma kwanza, huduma ni kazi ngumu na Mungu amekuinua umefikia hatua hii. Je, unaweza kutuambia changamoto na vitu ambavyo vimekufanya leo hii tunashangilia ukubwa wa uwezo wa Mungu, tukiangalia mazingira ni mazuri, kanisani panavutia. Ni changamoto zipi ambazo umezipitia mpaka kufikia hapa?
Asante sana mtumishi wa Mungu kwa kuja kuhojiana na mimi ili nikueleze jinsi ilivyo kazi hii. Sio kidogo, ni kazi ngumu, lakini kwa uwezo wa Mungu amenifikisha hapa. Nimepitia changamoto nyingi. Tulikuwa na kanisa kadogo, tukaja kupandisha, tukajenga kanisa lingine, lakini hata hivyo likawa dogo. Kadri Mungu anatupa neema, anatupa watu. Watu wale ndio tukafikia, tukaamua kujenga kanisa hili la Bloko hapa Tunduma, tukawa uanzilishi. Mungu akatusaidia, watu wakaanza angalia, kumbe tujenge makanisa ya Bloko, lakini Mungu akatunemesha, tukaendelea kufanya huduma hii kwa muda. Kila mwaka unapokuja tunapanda, tunaongezeka, tunaongezeka, tukaanza kuboresha, lakini changamoto hazikosekani. Tulikuwa na mambo mengi yanapandika, tunashuka kiwango tena tunaanza tena, lakini kwa mkono wa Mungu tunamshukuru Mungu sana, pamoja na watumishi wa Mungu wanapokuja kufanya semina, tukiwakaribisha, wakitusaidia, tunapata nafasi ya kuongezeka mpaka tunapoona hapa ni Mungu ametushakuta mengi. Ndiyo mtumishi wa Bwana.
Okay, Watanzania pia wanapenda kujua maadili pia ya huduma hii. Sasa umejikita kwenye eneo lipi? Kwa sababu sasa hivi tunaona makanisa ni mengi pia, na kila kanisa inakuwa na maadili ya kwake. Hili kanisa linaenda na maadili yapi?
Kanisa hili sana sana tumejikita kwenye maombi, ndiyo maana tunaliita Pentecost Kesheni. Tunafanya maadili kwa sababu Upentekosti bila kukesha inakuwa ni dini. Kwa hiyo tunapofesi watu tunawaambia wampokee Roho Mtakatifu. Tunafundisha maadili ya unyenyekevu kupitia Mungu amesema pasipo utakatifu hatuwezi kusimama. Kwa hiyo tunawafundisha watu wampokee Roho Mtakatifu, wakae katika maadili ya kiroho zaidi, wawe wanafanya maombi ya kumwomba Mungu ili wajitambue kwamba sisi tumeokoka tangu tumewaombea. Sala ya toba tunaanza kuwabadilishia kwamba mtembee na maadili haya, mambo ya rohoni na mambo ya mwilini. Tunawafundisha watu wafanye kazi, wasifanye mzaha. Kila wanapoangalia wafanikishe.
Yes, unapoendelea ndugu mtazamaji unaoendelea kutufuatilia, umemsikia Baba Askofu vile aweza kuongea kwamba hii ni huduma ambayo inadili na maombi moja kwa moja. Kwa hiyo basi, napenda kukualika ambaye wewe uko na changamoto zozote ambazo zinahitaji maombi. Baba Askofu ameshasema kwamba huduma hii ipo kwa ajili ya maombi, na yale mambo ambayo yameshindikana sehemu zingine kwa madaktari na waganga na nini, hapa kwenye madhabahu hii basi utapata majibu yako. Tunaendelea na mahojiano yetu baba.
Ndio, shukuru.
Katika huduma kuna wakati kunakuwa na wachungaji wengi wa sampuli nyingi, kila watu wana namna ambavyo wanafanya. Miujiza imekuwa mingi pia. Kila siku kukicha tunaona vitu vingi vinaibuka. Je, wewe unaliongeleaje hili?
Hili naliongelea hivi kufundisha kwamba tusikimbie na mhemuko wa kusema miujiza, ila tunaamini miujiza ipo ya kimungu, lakini sio miujiza inayofuata kwamba leo akakupaka maji, kesho akakupatia maji, kesho akakupatia maji. Nasema hiyo sio miujiza ambayo tayari baada ya kumhubiri Yesu Kristo tunaanza kuhubiri maji. Kwa hiyo tunawapita watu Kwamba tunapokuwa kunasema kesha kwa maombi, tunasoma Biblia, maandiko yanatuelimisha tupite vipi katika wakati huu. Kwa hiyo wanaoinuka hatuwezi kuwajaji, ila tunawaambia neno la Mungu limejikamilisha, linataka usimame na neno la Mungu. Yesu ndiyo pekee yake ambayo tumemwambia atufundishe, alafu tunawaombea watu kwa kuweka mikono yetu, lakini sio kuwekea maji na machumvi, hapana. Tunawafundisha watu watumie neno kama kwa warasia, ndio maana wa Pentecost.
Okay, ndugu mtazamaji, kama unavyoendelea kutufuatilia ni kwamba Baba Askofu ameendelea kuongea vitu vingi zaidi kwamba katika maombi kuna jawabu la maisha yako. Ukiamini katika maombi utapokea uponyaji wako. Okay, tunaendelea na kipindi chetu. Baba Askofu, hapa kanisani kwako unajua kuna vitu Mungu amefanya vikubwa, kufungua watu waliokuwa wamefungwa, mambo makubwa sana, ingawaje tulikuwa bado tujayapata, lakini najua kuna shuhuda zile ambazo Mungu amezifanya katika madhabahu hii. Je, kuna vitu ambavyo unaweza ukatueleza namna gani Mungu amefanya juu ya madhabahu hii?
Kuna mambo makubwa sana Mungu amefanya katika madhabahu hii. Ilikuwa tarehe 1 siku mwezi wa 6 hivi mwaka jana, kuna mtu alimpeleka hospitalini, alikuwa amezimia karibu masaa mangapi siku nzima, lakini kila wanapofanya wanaweka dripu za maji, wanaona hazinduki. Wakapiga simu kwamba, nikasema mleteni. Wakamwambia ndugu, saini kama unamtoa hapa usaini. Yule mtu akajitoa mwanga kasaini, wakamleta. Unampeleka wapi? Kwa Bishop Kasambala. Walipomleta walimlaza, tukamweka ndani, tukaanza kumwombea. Watoto waliomuona wanasema mtu amekufa, wameenda kanisani. Lakini ndani ya lisali moja Mungu alitenda muujiza, yule mtu akazinduka, akaanza kusimama, tukaanza kumshangilia, wanasema aliyekufa amefufuka kanisani. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya. Hilo tu nimetoa, lakini kuna mambo mengi tumeona watu wanakuja hapa wanafanya maombi, tunafanya maombi, wanaombewa, Bwana anawafungua. Hata wiki hili kuna mtu alikuja asema sikio, lakini Mungu ametenda muujiza. Hata hivi kesho asubuhi, ni leo ni Jumamosi, kesho atakuwepo hapa kuona mkuu Mungu ametenda maajabu, amemfungua, ni mzima. Kwa hiyo kuna mambo miujiza mingi Mungu anatenda na mengine mengi mengi tu anafanya.
Okay, ndugu mtazamaji unaenda kufuatilia chaneli hii, ni kwamba yule mtu ambaye alikuwa amekaribia kufa nusu kaputi, na najua mtatamani kumuona kwenye chaneli yetu, endelea kufuatilia basi. Kipindi kijacho kutakuwa na ushuhuda pia, naye mtamuona akishuhudia yale ambayo Mungu amemfanyia. Ubarikiwe sana, endelea kuwa nasi kwa kipindi kinachofuata. Mungu awabariki sana, ubarikiwe sana.
Amen, na ubarikiwe na wewe.
Amen.
Amen.